George Natembeya ametoa onyo kali kwa mawaziri wa kaunti hiyo akiwataka kuzingatia uwajibikaji wa kifedha huku pia wakitia saini mikataba yao ya utendakazi ya kila mwaka. Hafla hiyo iliyofanyika katika makao makuu ya kaunti iliwaleta pamoja maafisa wakuu na wakurugenzi na wafanyikazi wengine wa kiufundi ambao kwa pamoja waliahidi kuimarisha utoaji wa huduma kwa mujibu wa ilani ya gavana. Mpango huo wa maendeleo wa kaunti. Katika hotuba yake, Gavana Natembeya alikashifu maafisa wakuu kwa kukosa kuheshimu ahadi wanazotoa wakati wa shughuli za kandarasi ya utendakazi.
So ikifika January and you've got pending bills, please tusipotezane wakati. And if there are going to be any audits for the current financial year 2024-25, because we are going through at least two. Yeah? This is the third one. If there are going to be any audits in your department, again, please, you better have a proper explanation. Because the idea of documents suddenly disappearing when auditors are there, then they somehow miraculously appear when I'm going to the Senate and I ask the governor, where were these documents during the audit? I'm supposed to answer that question for you because I don't keep custody of any document in my office at all. At all, at all. Personalize your departments. So if you know this issue I'm raising, ziko in your department, please jua kutagombana in January very bad.